Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Inshallah, nimeona itifaki dua, lakini naomba niseme mawili kwa sababu ni kushukuru, na tusiposhukuru itakuwa mtihani. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, Mheshimiwa Mzee Zakaria Nzuki na wengine wote mliohudhuria, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kimechonisimamisha ni shukurani tu, lakini shukurani peke yake haitoshi. Niseme maneno mawili. Moja litahusiana na hawa watoto ambao waliotukusanya. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, mimi ni mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa, lakini mtihani uliopo ni kwamba ukienda misikitini ukisimama tu kagusa yatima, watu wote wanakimbia. Na baadhi ya viongozi wa serikali wana nia nzuri, lakini tunawakumbusha kwa sababu na wao wamezoea nyakati za sikukuu ndo wanawaalika kwa sababu ya serikali. Lakini wapo wengine tunao sisi misikitini, mnatakiwa mje tuwaonyeshe. Mfano, baada ya kwenda katika misikiti, mtu mmoja wa kawaida baada ya kuona uchungu alilia akasema, "Shekhe, naomba unionyeshe. Shekhe, kwa ridhaa yako nisimamishe watoto waliokuja wachache kwa dakika moja. Watoto waliotoka Kiseke mayatima, simameni na mabegi yenu, simameni haraka haraka. Kiseke, kutoka Kiseke, watoto mayatima, simameni na mabegi yenu." Yaani watoto wa 11 mnavyoona mabegi hayo, hayo mabegi ni mapya, mna nguo mmo mpya, viatu vipya, madaftari mapya. Katoa mtu wa kawaida sana. Kaeni. Nilikuwa naonyesha shekhe wa mkoa ili uone, yani watu wanakimbia, hawataki hizi kheri. Lakini pia ulichokifanya shekhe, umefanya kitu kikubwa sana, tunakupongeza. Na kuna mtu mwingine anasema, "Oh, unajua watu wanampongeza pongeza." Shekhe, hatuwezi kukupongeza kama hufanyi. Alafu kuna watu wengine wanavamia tu lugha, kwa sababu wakati mwingine baadhi ya lugha zina makundi katika mgawanyo wake. Kwa mfano katika misemo, Sheikh Fadhili anajua, unaposema kalimati ni thalathatu anwai, si ndio? Kuna ismu wa fi'lu wa harfu, si ndio maana yake? Sasa Sheikh Kabeke akisema tunajenga vituo vya afya kwa sababu ya kuwapa stara akina mama, wewe usijui stara ni shungi. Hapo ndio unaenda kuradi kitu ambacho ni nini? Kumbe Sheikh Kabeke katumia neno harfu, si ndio? Harfu inasemaje? Inasema la tadharu maanahu kamila illa ala ghairihi. Swala ala rasulillah. Harfu ni kitu ambacho yani wewe ukikifanyia radi utapotea. Sheikh Kabeke anaposema kwamba tunawastiri akina mama, maana yake tunalinda heshima za akina mama, sio kwamba tunawavisha shungi akina mama. Lakini namba mbili, kituo kile hakitibu Waislamu tu, kituo kile kitatibu wasiokuwa Waislamu kwa sababu ni cha jamii. Kwa hiyo kwa sababu wasiokuwa Waislamu hawajitandii, maana yake tutapiga marufuku asiingie kwenye hospitali, sio? Inaeleweka? Sasa ukiradi hapo umepotea, lakini pia hatuwezi kukataza kuradi, ila ukiradi kwa mujibu wa Allah. Hapa nimechukua dakika moja, anasema ma nasakha min ayati au nusiha nati bikhairi minha, au sio, au mithlaha. Kama unaona Sheikh Kabeke kuwaita watoto leo tarehe hii wakala na ndugu zao walioko hapa, au Sheikh Kabeke anavyosema tunanusuru akina mama, tunawafanyia stara na akina baba. Kama unaona hii lugha mbaya, leta badala yake. Ndio kauli ya Allah hiyo. Sasa inawezekana mtu haelewi, lakini Sheikh Kabeke kukusifu, lazima tukusifu. Namalizia kwa wale hapa, sitaji kitabu, lakini najua wapo wakina Sheikh Abdul Warith wanajua. Alafu mimi nasoma hichi kitabu hichi, nasoma tu haya maneno. Anasema katika kitabu hiki sitaji, kana Muhammadu naima fi firashi wa saatu ashara wa lailu kulluhu dhalamun wa bardun wa dunya sakina laisa fiha alaswatu illa sautu shurti. Wamekata eh?
Fi sharia thumma samia Muhammadi surahun fi khariji faqama min firashihi wa fataha shubaku wa adallu minhu faraa hariqa fi baiti jarihi wa huwa baitu sahibuhu Ibrahima alladhi yal'abu mahu kullu yawm fanazala yajri liyandhurahu fama wajada fadakhala al-baitu fi wasati an-nari wa wasala ila ghurfatahu Ibrahima wanada faqama Ibrahima marghuban faakhadha Muhammadu biyadi nazala bihi ila shari'i faraahu. Hapa ndio nakuja sasa, hapa ndio nakuja Sheikh Abdul Warith, sallu ala rasulillah. Yani ukisema kwamba kumsifu Sheikh Kabeke inawezekana wewe ulishaenda mbali hujui. Anasema faraahu, hii inarudia wale waliokuwa pale, jami'ul wafiqin wa farahu bihi wa madahu li'annahu khallasa sahibahu. Sallu ala rasulillah. Sikiliza maneno haya, anasema kwa haraka haya maneno kwamba yule bwana Muhammad alikuwa amelala usiku. Baada ya kulala usiku, ghafla akasikia kelele, pakiwa na utulivu mkubwa. Alivyosikia kelele akachungulia dirishani, akaona kwa jirani yake kuna waka moto. Akainuka akachungulia, alivyochungulia akaona ni nyumba ya jirani yake. Akaamua kutoka ili aende akaangalie. Alipofika pale akakuta watu wengi wamekaa nje wanapiga kelele, yani nyumba inaungua, hawajui vilivyomo ndani. Wao kazi yao wanapiga nini? Kelele. Akaingia yule, alipofika pale bwana akaanza kunadi kuita fulani, fulani, hamuoni kwenye yale makundi ya kelele. Akasema, akaingia ndani katikati ya moto. Alivyoingia akaita, kumbe yule bwana usingizi ushafanyaje? Umempitia, hajui kinachoendelea huku. Sasa alivyoshtuka hivi kwenye kitanda anaona moto umewaka, yule bwana akaanza kufanyaje? Kutetemeka. Kilichotokea pale, yule bwana akamshika mkono akamtoa nje. Sasa alivyomtoa nje ndo anasema faraahu jami'ul wafiqin, wale waliokuwa nje sasa wanapiga makelele, wakamuona yule bwana Muhammad katoka na rafiki yake Ibrahim. Walifanya nini? Anasema wafarahu bihi, wakaanza kufurahi sana kuona yule bwana namna alivyomwokoa yule. Wamadahu, na wakamsifu sana. Kwa nini walimsifu? Li'annahu khallasa sahibu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.